Kairuki amesema kutokana na uwekezaji huo uliofanywa na wawekezaji hao ambao wanazalisha kiasi cha tani 1300 kwa mwaka ni hatua kubwa ambayo inaleta pato la taifa. Aidha, Kairuki amewaomba kuangalia namna ya kutengeneza betri hizo nchini baada ya kuyeyusha betri chakavu.
Hili nawapongeza sana, na kwa kiwango hicho cha uzalishaji cha tani 1300 kwa mwaka, kwa hakika mtaweza kutusaidia sana, kwanza kulinda mazingira yetu, lakini pili kutunza afya za watu wetu, lakini tatu kuweza kutupatia pia kipato kiuchumi, lakini pia ajira, lakini pia tutapata manufaa mengine kwa sababu badala ya kuweza kuzitupa tu sasa zinaongezewa thamani. Tumeelezwa hapa mmekuwa mkiuza au mkisafirisha China, na ni imani yangu basi mtakapoendelea nje ya majaribio, mtakapoanza uzalishaji kamili, basi mtaona namna gani mnaweza pia kuzalisha viwanda vingine kwa ajili ya kuzalisha betri ambayo inatokana na betri hii chakavu.
Pamoja na mambo mengine, Kairuki amewataka watu wa taasisi wezeshi kufanya kazi karibu na wawekezaji na kuwalea vyema, kwani lengo la serikali ni kuona uwekezaji unashamiri nchini.
Taasisi zetu wezeshi kuendelea kuwa karibu na wawekezaji, lakini zaidi kufanya kazi kwa karibu na wawekezaji zaidi na kuendelea kuwalea, kutoa elimu kwa umma na kuwapitisha katika miongozo mbalimbali, badala ya kusubiri kwenye kutoa adhabu tu na kufanya kaguzi. Lengo letu ni kuona uwekezaji unashamiri, uwekezaji unakuwa.
Meneja wa kiwanda cha HUATAN Investment Group Kampany Anthony Warioba akitoa taarifa yao kwa waziri uwekezaji na kubainisha changamoto zinazowakabili katika uendeshaji wa kiwanda chao.
Ucheleweshwaji wa huduma za kiserikali na kupata marejesho au mrejesho japokuwa zimeshalipiwa, kama vile barua kutoka kwa afisa ardhi kwenda Tanzania Investment Center, kituo cha uwekezaji. Kutokuwepo kwa huduma ya uhakika ya umeme.
Hatujapata hati miliki ya eneo tunalolitumia. Upatikanaji wa maziwa umekuwa na changamoto kwani miundombinu ya barabara ya kukusanya maziwa sio rafiki kwa wakati wote.
Ziara ya waziri uwekezaji inahitimishwa wilayani Rufiji mkoani Pwani ambapo ametembelea kiwanda cha HUATAN Company cha kuchakata betri chakavu, Utunge Farm inayojishughulisha na kilimo cha mahindi, mpunga, vitunguu na ufugaji wa samaki na kiwanda cha kusindika maziwa cha Mothers Dairies. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, Monica Msomba, Kreal Online Television.